Ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? Hapa ni News Update Media. Mimi naitwa Good Eyes, call me Hustler if you're there. Ya bana, limeweza kuzuka moja kati ya jambo ambalo limewaacha watu midomo wazi kwa sababu design fulani kama lilikuwa limekaa kimya na kuna watu huko nyuma walitabiri kwamba hili swali litakuja ku happen. So design fulani kama limeweza kujidhihirisha ama limeweza kujimanifest kwa sababu kuna taarifa kutokea nchini Marekani zinadai kwamba rapper Jay-Z, lakini pia mfanyabiashara, tunafahamu kwamba Jay-Z ni ukiachilia kwamba ana rap, lakini pia ni mtu ambaye anafanya biashara za muziki ama entertainment kwa ujumla na vitu kibao ambavyo vinajihusisha na masuala mazima ya entertainment. So ameweza kushtakiwa na mwanasheria ambaye anafahamika kwa jina la Buzbee kwa madai ya kwamba aliwahi kumbaka binti mwenye umri wa miaka 13 na ilikuwa ni mwaka 2000, na hili lilifanyika akiwa pamoja na mtu mzima P Diddy aka Puff Daddy. We all know kwamba jamaa na mashtaka yake kibao tu ambayo amekuwa akimkabili kuhusiana na masuala mazima ya zile date party ambazo alikuwa akizifanya. So kesi yake haijaisha mpaka sasa hivi, hatujajua mwafaka nini kimeibuka hiki cha kuhusishwa kwa Jay-Z kushirikiana na Puff Daddy aka P Diddy kumbaka binti mwenye miaka 13. So as usual, artist kama Jay-Z ni brand kubwa, so ameweza kutoa reaction ama kureact kufuatia swala hili hapa. Yeye ameibuka na ukanusha na kudai kwamba mwanasheria huyo amefungua shauri hilo kwa lengo la kumchafua, lakini pia kujipatia fedha au vipi? Ameweza kuandika kwamba, na nukuu, lakini pia anatoa tafsiri ya kile ambacho ameweza kukiandika katika lugha ya Kiingereza. Umezingua kwa kiasi kikubwa kudhani kwamba mastaa wote tupo sawa. Mimi siko kwenye dunia yako. Mimi ni kijana mdogo niliyefanikiwa kutokea Brooklyn, so hatuchezi michezo ya aina hii. Tuna heshima zetu kubwa, tunawalinda watoto. Inaonekana unataka kuonea watu kwa maslahi yako binafsi. So Jay-Z ameweza kumjibu jamaa kwa kudai kwamba jamaa amezingua kwa kile ambacho amekifanya. Design fulani kama ni kutafuta umaarufu, lakini pia kutafuta attention, lakini pia kama haitoshi basi ni kutafuta fedha. So I don't know nini kitaendelea kwa sababu hii ni kesi tayari. So mtu mzima Jay-Z ana kesi ya kujibu katika mahakama ambazo jamaa ameenda kufungua hii kesi. Wewe unafikiria nini? To remind you ni kwamba Jay-Z pamoja na Puff Daddy wamekuwa na ukaribu lakini pia ushirikiano wa miaka mingi kabisa. Tukitrace back miaka ya nyuma, kipindi ambacho Jay-Z pamoja na Puff Daddy walikuwa kwenye upande mmoja wa West Coast, kipindi ambacho kulikuwa kuna beef kati ya kina Tupac pamoja na B.I.G Notorious, ambapo kina B.I.G pamoja na Tupac, I mean B.I.G pamoja na mtu mzima Puff Daddy, lakini pia kina Jay-Z walikuwa unit moja, afu upande wa pili kina Snoop Dogg, Dr. Dre na kina Tupac walikuwa upande mwingine. So I don't know nini kitaweza kuendelea kufuatia kesi hii ambayo huyo mwanasheria ameweza kufungua kumwataki mtu mzima Jay-Z. Drop your comment, lakini pia stick na sisi for more information kufuatia sakata hili hapa. Mimi naitwa Good Eyes, call me Hustler if you dare. Hapa ni News Update Media. News.